Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena kwa majina naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Niko chini ya mafuta ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He am one of his bishops ambao ordained. Niko mahali pale Githurai 45. Ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters, utafika stage inaitwa Horeb na opposite kuna petrol station inaitwa Amikef Petrol Station. Direct opposite kutoka Githurai ya petrol station hiyo utaona picha yangu na picha mkubwa wangu Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Ukiingia kidogo tu like 50 meters utaona kanisa letu la mawe pale la ghorofa. Tukimekaribisha mahali pale utaona picha yangu na picha ya Archbishop Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Kwa mahali pale utakuja mahali pale siku ya Monday, Tuesday, Wednesday asubuhi mpaka saa 5 hivi utaweza na nusu saa 6 hapo utaweza kunipata na utaweza kubarikiwa. Katikati ya wiki tuko na maombi kutoka saa 3 kesha every day from 9 to midnight. Ukija mahali pale pia utapata kupata na kubarikiwa. Siku ya Jumapili ibada inaanza saa 1 mpaka saa 7 kamili. Kuja pale utaweza kubarikiwa na Mungu atakubariki. Watu wamekuwa wakiandika testimony zile ambao wamepokea kutoka hii maombi tumekuwa tukihubiri na maombi ya kadha wa kadha, wengi kutoka sehemu za mbali tuombea through the phone wanabarikiwa, wengine wasikiza neno la Mungu inawabariki. Kuna mchungaji kama watano hivi amesema kwamba tunakungoja utuhubirie Bishop, na ile same message ambayo natuhubiri ndio tunapeleka kwa kanisa letu. Mungu akubariki. That is one way of taking over the gospel. Maandiko inasema in the book of Timothy inasema kwamba while teach the word of God the faithful men who can be able to carry on the gospel to the next level. So that's one of this very very important mchungaji kusikia Bwana na kuhubiri, alafu siku ya Jumapili the same message unapata ufunuo unapeleka kwa kanisa lako. It's not a sin, it is a blessing because you are a faithful person. Mungu akubariki sana. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu vile Mungu anatembelea mtu hata bila kudhania anakuja. Kuna miujiza inatendeka katika maisha ya mtu wakati umefika kona, hujui utafanya namna gani. Kuna mambo Mungu anafanya hata bila kuwa na dalili za kubarikiwa. There are miracles that just start come automatic. Hauko nangojea zikuje, lakini asikia kwamba zimekuja tu. Ni kwa sababu njia za Mungu za kupeleka mtu wa Mungu ni mingi sana. Kuna wakati Mungu anakuja kwa njia yako kupitia dalili, unaona kwamba kuna dalili ya miujiza, na kuna wakati mwingine hata wakati umefika mwisho, hata hujui ni direction gani Mungu atakuja, anaappear tu. And many times in my life I've seen God appearing in my life in many situations whereby I don't even expect him. Nimeomba, nimefika mwisho wangu, sijui nitafanya namna gani. When I'm just there quiet meditating upon his word, just God just comes. And that's why in the book of Joshua chapter number 1, Mungu akaambia Joshua, and this law let it not depart from your mouth, but meditate upon it every day. When you meditate on the word of God, kuna the inspirations inakuja katika maishani mwako. Kuna inner voice unasikia even when you are so low spiritually. The most important thing is to meditate on the word of God, and especially to the scriptures zile ambazo zinakutia moyo, especially Psalms chapter 23 inasema, "The Lord is my shepherd, I will not fear, for he shall lead me in green pastures." Yani Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu, sitaogopa, kwa maana yeye uniongoza katika malisho mabichi na katika maji yenye utulivu. Wakati Daudi alikuwa anaongea hii maneno, alikuwa amefika mwisho wake, alikuwa amesukumwa na mambo katika maisha na akashindwa kwamba atatokezea wapi, lakini akasikiza Mungu ndani ya roho yake, akasikia Mungu akimwongelesha. I would say this, brethren, the Holy Spirit of God whispers to our life, and especially wakati when you meditate on his word. That's why Mungu akaambia Joshua, and this word let not depart, not depart from I let not depart from your mouth, but meditate on it day and night. Wakati Mungu alikuwa anaongelesha Joshua hii maneno, unaposoma vizuri utaona kwamba Joshua kulingana historically, mtu in the book of Israel, in the book of Deuteronomy chapter 30 34, mtu angekufa alikuwa anakuwa mourn, mtu angemuomboleza siku 30. Kwa hivyo Joshua aliomboleza Musa siku 30, lakini akaanza kupitisha. Na kulingana na historia ya Israeli, Waisraeli wakaja kumtia moyo. Mungu akaongeza Joshua two times. Be of good courage, fear not, but be of good courage. Akaongeza mara ya kwanza, Joshua hakusikia, akaendelea kuomboleza tena. Mungu akamwongeza mara nyingine, akamwambia Joshua, be of good courage, fear not and be of good courage. Joshua hakusikia maneno mpaka Mungu akanyamaza, akatuma watu akamwongelesha. Kwa hivyo people came from the congregation of Joshua, akaambia Joshua, be of good courage, don't fear, we are going to be with you. Unaposoma Joshua chapter number 1, that fear not, be of good courage, Imeongeleshwa mara mbili, twice from God and once from men. Na wakati Joshua aliongeleshwa na congregation yake, hapo ndipo alianza kufahamu, hapo ndipo alianza kuona kwamba surely Musa amekufa, ama I'm supposed to be of good courage. There are sometimes when you are pushed by issues, even the sauti ya Mungu mwenyewe inakosa kuwa na meaning katika maishani mwako, kwa sababu unataka mtu physical person, mtu ambao unaona one on one akuongeleshe, akutie moyo, mtu ambao ungetaka akumlizo na yeye. But I want to tell you, let me tell you, the voice of God is very, very strong. And that's why you're supposed to have the word of God, the power of the Spirit of God in you, and you know the word of God in a greater way. You should be full of the Holy Spirit and full of the word. You see, the Bible says in the book of John 15 verse 1 that the word of God brings healing. The word of God brings cleansing. Neno la Mungu wakati limekujaza katika maishani mwako, au wakati neno la Mungu ambao umesikia kwa muda linaletanga utakazo, the cleansing of the word. Inaleta utakazo. Unaposoma John 15 verse 1, unasema, inaongea about, talking about the vine and the vine dresser, inaongea kwamba neno la Mungu linapokuja katika maisha yako huleta uponyaji. Na mara mingi wapendwa, Yesu wakati alikufa, nataka kuongea kuhusu about the resurrection of Jesus. What happened after Jesus resurrected? Unaposoma Biblia vizuri, wakati Yesu alikuwa anaondoka duniani na alikuwa anaandaa wanafunzi wake vizuri, ataondoka. Na hawakuingia hiyo kuondoka kwa Yesu, that departure and the Jesus Christ and living disciples haikuweza kueleweka vizuri na hata wanafunzi wake, kwa sababu walikuwa na shaka, hawakuwasikia kwamba mtu wa kwanza amewahi kukufa na akafufuka. That was something very, it was an amazing thing. Kwa hivyo walikuwa wanafuata Jesus blindly tu, na unaposoma maandiko vizuri utaona kwamba wakiuliza Yesu, "Who is your father? Tell us who is your father." Kwa maana this was a mystery. Akaambia Yesu, akaambia kwamba yule ameona, ameniona, ameona Baba. Alafu mwingine akasema kwamba sasa ukiondoka, nani utaacha in charge? Watoto wawili wa brothers mbili, wawili wa Yesu wa Jesse, John and James. Mamake akaenda kuwatetea kwa Yesu kwa sababu walikuwa na listen things in the flesh. Na wakati Yesu aliondoka, Biblia inasema kwamba Thomas hakuwa ameamini. Na siku moja Yesu akaapia, akatime wakati Yesu Thomas alikuwa pamoja na wanafunzi wale wengine wa Yesu, akamwambia Yesu, "Blessed is the one who believes without seeing." Alikuwa Thomas, kwa maana huamini, angalia mbavu zangu, angalia mikono yangu. Yesu alikuwa in the form of the same flesh, alikuwa hapo naye pale msalabani, na wakati waliona evidence ya mikono yake na mbavu zake wakaamini. Yesu akaambia Thomas, "Blessed is the one who believes without seeing." Nataka nikwambie kwa siku ya leo, kubarikiwa ni yule anaamini hata kabla ya kuona, because Jesus is spirit. Na unaposoma the book of Acts chapter number 1, utaona kwamba the scenario how Jesus left the church. Aliwaaga vizuri, wingu likaja likamchukua akaenda mbinguni. Lakini before that time he appeared to them 10 times. Jesus appeared to the disciples 10 times in the body that he was in before, and at the same time in the spirit, kwa maana angeappear kwao na wakijaribu kumuguza alikuwa na transform himself, anakuwa in the spirit, anaondoka. And now these days Jesus appears to us in the form of a spirit. Now that's the message I want to speak today, na Bwana Mungu atakubariki katika jina la Yesu. John chapter number 20 and verse number 19 inasema hivi: On that same day, the first day of the week, when it was evening, though the disciples were behind closed doors for the fear of the Jews, Jesus came and stood among them and said, "Peace be to you." Let me repeat again. Then on that same day of the first day of the week, when it was evening, though the disciples were behind closed doors, though the disciples were, I know that's English, though the disciples were behind the closed doors for the fear of the Jews, Jesus came and stood among them and said, "Peace be upon you." King James Version nasema, Then the same day at the evening, being the first day of the week, when the doors were shut, where the disciples were assembled for the fear of the Jews, came Jesus and stood in the midst and said unto them, "Peace be upon you." Verse 20, so saying, when he had so said, he showed unto them his hands and his signs.
Then were the disciples glad when they saw the Lord. Nataka kusema kwamba jioni ya leo, wakati Yesu alikufa, maandiko inasema kwamba wanafunzi wake kwa sababu ya kuogopa afali zao walienda wakajificha ndani ya room moja katika Jerusalem, the upper room. Na walipokuwa mahali pale walikuwa na shaka kubwa, hawakujua kwamba what is our end result, itakuwa namna gani. There was a lot of insults, wakiambiwa kwamba yule ambao mlikuwa mnatumainia, mnaongea habari yake, yule ambaye mlikuwa mnafuata sasa amekufa, itakuwa namna gani kwao? Lakini walikuwa na ndani mwao walikuwa na ka molding fire, walikuwa nasikia kwamba kuna ka nguvu kandogo, kamoto kandogo, kamoshi kalikuwa natoka ndani from the inside of their hearts, ya kwamba Yesu yule ambao walikuwa wanafuata, hata ikiwa ameondoka physically, tunajua kwamba atakuja, atakuja tu. Kulikuwa na hope, although it was a very faint hope, a hope ambao ni kama kwamba ilikuwa mbali sana, tumaini kama kwamba iko au hakuna, hapo ilikuwa hapo katikati tu. Na Yesu appeared to them 10 times to remove the doubts ya kwamba yeye alikuwa hai, amekufa na amefufuka. The book of Revelation chapter 1 and verse number 11 inasema kwamba ni mimi nilikuwa hai nikikufa alafu nikafufuka. Yule Yesu tunaamini siku ya leo wapendwa, ni Yesu alikuwa hai akajua shida zile ambayo tunapitia. Ni Yesu ambaye alikuwa hai akona the feelings ambayo tulikuwa nazo. Ni Yesu ambaye alikuwa half God and half man, full God and full man. Alikuwa na mwili kama huyu Yesu wetu, na kwa hivyo ni kwamba he is called the high priest. Anasikiza, anakona feelings ambayo tunapitia, akapitia shinda ambayo tunapitia, kwa sababu kwanza alikuwa amezaliwa kijiji ambao hakina kiko na jina. Alikuwa amezaliwa kwa familia ambayo ilikuwa haina mali mingi, kwa maana babake alikuwa seremala. Mtu ambaye anafanya kazi ya seremala ni mtu ambaye is not a professional person, si mtu msomi, si kazi ambayo ni ya pesa mingi sana. Lakini hapo ndipo Yesu alitolewa ili awe na feeling tu, aweze kusikia kwamba uzito tunapitia, shida ambayo tunapitia. And that's why the Bible says that we are called his brothers, kwa maana alipitia mateso ambayo tumepitia. Msikilizaji wangu, siku nataka kuambia kwamba yule Yesu ambaye tunaongea kuhusu yeye ni Yesu anajua shida zako vile ulivyo. Ni Yesu ambaye alipitia mateso ambayo ulipitia. And that's why Biblia inasema kwamba unapomwita anakuitika. When you call him, he calls back, he listens to you. Kwa maana si ati Yesu anakaa mbali sana na sisi. Alizaliwa kama vile tulizaliwa, akawa na shida ambayo tulipitia, akawa na ugumu katika familia yao ile ambao akona. And that's why he is a loving God. Jesus is a loving God. Jesus is full of love. When you are passing through hell, Yesu ako mahali pale, anasikia the feelings. And that's why wakati Lazarus alikufa, Jesus died, alilia machozi. Na last week I was preaching about the present faith, imani ya dakika. Alihurumia Judas, alihurumia familia ya Lazarus sana, akahurumia Mary, akahurumia Martha wakati walipoteza ndugu yao. Na Biblia inasema kwamba Yesu alipokufa, today's message, the Bible says wanafunzi wa Yesu wakaenda wakakaa katika rumu moja, wakiomboleza, wakilia, full of shame in their life. Walikuwa wanachekelewa, wanaambiwa kwamba yule Yesu mlikuwa mnafuata sasa amekufa, tunataka kujua kwamba itakuwa namna gani. When they were in that state, milango, the Bible says, wakati milango imekuwa imefungwa na madirisha, wakiogopa yale ambayo itawapata, wakiogopa wa Jews, Biblia inasema kwamba Jesus appeared. Milango imefungwa, madirisha imefungwa, lakini Yesu akaingia. Na alipoingia, aliingia kama spirit, lakini all of a sudden ule mwili ambao ulikufa pale msalabani, ule mwili ambao ulidungwa, ndio naye akawitisha, akawa in that status. Akaambia kwamba tazameni, mimi ni Yesu ambao nilikuwa nimekufa, angalia mwili wangu katika mbavu. Akaonyesha mbavu zake kule alidungwa na spear, akaonyesha mikono yake kule ambao misumari ilipitia. Biblia inasema kwamba kanisa likapata nguvu. Na mlango wa Exodus chapter number 1, tunaona Yesu Peter akitoka kuwa na nguvu. Wakasema kwamba huyu jamaa amelewa. Si kulewa, alikuwa full of the Holy Spirit. Kwa maana wakati kanisa liliondoka, Yesu aliondoka, aliacha kanisa in the upper room Jerusalem, nyumba la juu na juu, na hapo ndipo tunafaa kukaa. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa Yesu na kutokuwa na imani ndani ya Yesu, Biblia inasema kwamba in the book of Hebrews inasema kwamba he is yesterday, today and forever. Yaani ile kazi Yesu alifanya 2000 years ago, he is the same Jesus who is today with us, and tomorrow he shall be the same God, and he changes not. Miracles aliyofanya miaka 1200 iliyopita, miracles alitenda, viwete ili walitembea kwa sababu ya kuamini Yesu 2000 years ago. He is the same Jesus, and the Bible says when the doors were closed, They were in a hopeless situation. The same Jesus appeared. I want to tell you this evening and this week as we end the month of towards the end of the March, April, Jesus is going to appear in your situation. Hautajua atakuja kwa njia gani, lakini yeye mwenyewe atajionyesha katika hiyo hali ulio. Yesu atakuja katika hiyo hali. Wewe kazi yako ni kuomba. Baada ya kuomba, ngojea Yesu akuje kwa njia yake tu, atumie njia yake angetaka kutumia. I have seen God in many situation. There's one time nilikuwa natembea na miguu pahali na nilikuwa nimetoka ushirika, sikuwa na gari, nilikuwa natembea tu, na nikaona wakora wawili wako mbele yangu na mwingine akachomoka. Kulikuwa ile corridors katikati ya barabara, kando katikati ya manyumba. Hakuwa na watu mbele yangu, hakuwa na watu nyuma yangu, lakini when I was in the middle of two houses, nikasikia, nikaona watu mbele yangu wawili, kuangalia nyuma nikaona mtu mwingine, nikajua kwamba mimi niko katikati ya wakora na leo, na walikuwa wamechukua visu waweze kunidunga dunga. Nikasikia amani katika maishani mwangu. It was just like in the, kama dakika kama 3 hivi tupatane, niwe katikati mwao. Wale walikuwa mbele wakapinduka, wakaanza kuja, walikuwa nakuja kwangu. Wale ambao yule naye alikuwa nyuma akaanza kuja haraka haraka, walikuwa katikati. Nikauliza Yesu, what am I going to do? Yesu aliniambia kwamba call my name, taja jina Yesu. So walipokaribia, wakuwa kabla kunikamata tu, just one a stretch hand wanikamate, nisema jina Yesu na nguvu sana. Nikasema Yesu na nguvu, shouting. Wale walikuwa mbele yangu wakagongeshwa kwa ukuta. Ule alikuwa nyuma yangu akagongeshwa kwa ukuta, wote wakaanguka. That name of Jesus is so powerful. When you mention even as whatever kind of situation you are in, nikasema Yesu kwa nguvu. Yule wale walikuwa mbele yangu wawili wakastuka, wakagongeshwa kwa ukuta, wakaanza kupiga nduru. Mwingine alikuwa nyuma akaongezwa chini, nikapita. Sasa ule uoga ulikuja baadaye wakati niwapita, nikaanza kupiga nduru, nikiita bibi yangu, nikaenda mbio kwa nyumba. Mama akaniuliza kwamba what's the problem? Nikasema kwamba nimeponyoka mikononi mwa wakora. Akaniuliza niponyoka aje? Sikuelewa, lakini Jesus appeared. And the Bible says when the doors were closed, milango ilikuwa imefungwa na hata madirisha imefungwa, Jesus appeared. I pray today by the authority of the Holy Spirit, the situation that you are in, be it the sickness, let Jesus appear. Let Yesu atappear. I won't say this, God is going to appear before the end of this service. Na utapata kupona katika jina la Yesu. Shida zako zitakuwa solved in Jesus name. Kitabu ya Isaiah mlango wa 41 and verse number 21. Isaiah mlango wa 41 and mlango mstari wa 21 inasema kwamba na wewe umestakiwa, peleka hoja zako zito kwa Bwana. Wewe uko na case. Biblia inasema kwamba na wewe uko na case, peleka hoja zako mbele za Bwana. The Bible says Jesus is our advocate. The book of Letters of John, chapter Letter of John 2 inasema kwamba Jesus is our advocate. Inasema kwa wewe umestakiwa kwa makosa yote ile, peleka hoja zako zito Bwana. In other words, anza kujitetea kwa Bwana. Unaposoma kitabu ya First Kings chapter 20 inasema, inaongea kuhusu Hezekiel. Na wakati Hezekiel aliambiwa na Mungu, we panga nyumba yako ukufe, bila sema kwamba yeye aliambia Isaiah Amosi, Isaiah aliambia Isaiah mwana wa Amosi, enda nimesikia. Yeye bila sema kwamba akaangalia ukuta na akaambia kwamba Mungu, mimi sifai kukufa kwa sababu kuna mambo nimefanya. Yaani alipeleka, alisimamisha yale mambo amefanya. Unaposoma kitabu ya Nehemia chapter 13 verse 14 inasema kwamba Nehemia 13:14, Hezekia alisema kwamba Mungu nikumkumbukie haya mambo ambayo nimefanya katika hekalu zako, hekalu yako, na usije ukayafuta. Hezekia alikuwa amefanya kazi kubwa sana wakati, kwa sababu wakati alienda Jericho alikuta ukuta wa Jericho wote umepomolewa na hakuwa na ukuta mahali pale. Kwa hivyo akajenga ule ukuta akichekelewa na Tobia. Waliambiwa kwamba hata mbweha ikanyanga ukuta itapata kupomoka. Lakini this man of God alisema kwamba Mungu nikumbukie haya ambayo nimefanya katika dunia hii. Maandiko inasema kwamba in the book of Matthew 18 and verse number 7 inasema kwamba watu wa kukwasana hawatakosa. Watu wa kukwasana dunia hii hawatakosa. Kuna watu ambao wanaweza kosa maisha yako mpaka ukose kuendelea mbele, wa criticize your life. Kuna watu shetani anakuanga wamewapaka na maneno ya kukwasa wewe, ya kukwasa watu wale wengine. Na kuna watu watakosa kwenda mbinguni si kwa sababu wametenda dhambi kubwa kama vile watu wanasema ni dhambi kubwa kama usherati, wizi, ulevi, Mambo kama yale yanaonekana, lakini kuna watu wamewazunguka, watafanya mioyo yao iwe migumu au wakasirike, kama vile Musa alikasirikia Bwana mpaka akakosa kufika mji wa Kanaan. Ni kwa sababu watu wa kukwasa wewe hawatakosa, watakuwa mahali pale, watu wa kuridicule, watu wa kuongea ubaya kuhusu maisha yako, watu wa kukutoatoa wewe, watu fanya kwamba moyo wako uwe na uchungu kila wakati, watakuwa pale kila wakati. Na maandiko inasema kwamba watu kama wale unafaa kuwapuuza. The Bible talks about Jesus ignoring them. Unaposoma kitabu ya Mark chapter number 4, utaona mtu mmoja alikuja kwa Yesu and Jesus ignored that person. Alikuja kwa Yesu, na mtu mwingine alikuwa na mtoto, the daughter of Jairus, alikuwa na mtoto ambaye amekufa. Huyu mtu alipokuwa na mtoto amekufa, Jairus akaambia Yesu, "Ningetaka uniponyee mtoto huyu." Naye mwingine alikuwa mahali pale, akaambia Yesu, "Wachana huyu mtu akona mtoto amekufa." Akatukana ule mtu alikuwa na uchungu wa kufa na mtoto wake. The Bible says Jesus ignored ule mtu alikuwa anamchochea asiombee mtoto, na huyu mwenye kukuwa na mtoto wake ambaye amekufa, Yesu akamtia moyo akasema kwamba just ignore him. Jesus ignore. Kuna watu unafaa kuignore katika maishani mwako ili moyo wako uwe na amani. Hata ukiwa ni mchungaji, ukiconcentrate na yale mambo ambayo unasikia kila wakati, itakuletea shida sana. Kuna kanisa moja watu wanafunganga masikio wasisikie mambo ya dunia kwa sababu imekuwa too much. Wanafunga vitambaa, hata masikio wanafunga, wasema kwamba sitaki kusikia mambo ya dunia. Hata ikiwa nasikia hiyo practical wanafanyanga inawasaidia sana. Kuna vitu unafaa kuignore katika maishani. Musa angeingia mbingu, angeingia Canaan, lakini alisikiza watu sana mpaka akawa na uchungu wa moyo, hata ikiwa it was prophetic biblically ya kwamba babaye alimlaani Jacob, akasema alilaani uzao wa Musa Levi, akasema kwamba kwa sababu ya hasira yenu moyo wangu hautapatikana katikatini mwenu. Lakini na kwamba Musa alisikiza msukumo watu wa Israeli mpaka akakosa kutimiza mapenzi ya Bwana na akakosa kuingia Canaan, na hata mwili wako ukawa mavurutano, kwa sababu alikuwa mtu wa hasira. Hasira ingine inatokana na wale watu wamekuzunguka, watu wa kukwaza wewe. Na hata nikwambia kwamba katikati ile mambo ya kukwazika utakosa kumwona Bwana, ni kwa sababu utapata different advisors, wale watakwambia ubaya wako. Wakati Yesu alikufa, hawa wanafunzi wa Yesu walipatwa na huzuni mwingi sana. Unaposoma kitabu ya Yohana, wakaenda pale Jerusalem, wakakaa mahali pale, watu kumevunjika moyo, walikuwa wanaulizwa kwamba Yesu mlikuwa mnafuata, si sasa amekufa, tutaona mtafuata nani? Lakini katikati hiyo dhiaka ambayo tulikuwa mahali pale na kukejeliwa, Yesu akaappear. I want to tell you today, God is going to appear in that situation of yours. Uko na madeni mengi sana katika maishani, God is going to appear in that situation. Jana nilikuwa nafundisha kuhusu wamama na nikamwambia kwamba kuna vitu katika marriage inapatikana, na wakaandika so many questions, lakini niwaambia kwamba the center of everything is Jesus, because the Bible says unless the nyumba ijengwe na nyumba, unless boma ijengwe, unless the house is built by God, the builders will do it in vain. Unless the Lord watches over the house, the watchman will do it in vain. Wakati umeambia Mungu, take over my life, kama vile Daudi alisema kwamba Bwana Mungu ndiyo mchungaji wangu, sitaogopa. The Lord is my shepherd, I shall never lack. Huyo mtumishi wa Mungu alijipeana kwa Mungu. Ningetaka siku ya leo ujipeane kwa Bwana, mwambie Bwana, mimi nimefika mwisho wangu, maisha sijui itakuwa namna gani, lakini mimi nimejiachilia kwako. Unapojiachilia kwa Bwana, when you surrender to God, God takes over your life and drives your life to the better place. Let me tell you brethren, mara mingi mambo tumepatana katika maisha ni kwa sababu tumekataa kumjua Mungu vizuri, tumekataa kupatia Mungu nafasi. Kanisa liachwa in the upper room, pale ambapo alikuwa anatembelea kila wakati. Sasa kanisa imetoka upper room, pale Mungu alikuwa anakaa nao. Pale kanisa limetoka katika upper room, pale Mungu alikuwa anawatembelea kila wakati. Unaona kwamba wakati Adam alikuwa katika upper room, katika Garden of Eden, the Bible says God used to come there in the evening and also in the morning. Lakini wakati alitoka katika Garden of Eden, Biblia inasema kwamba alitengeneza nyumba, shamba ambayo ilikuwa na miiba mingi sana, na kutoka mahali pale ye akawa na shida. Wanyama alikuwa anaongelesha, wanasikia sauti yake, wakawa maadui. Unapotoka kwa Yesu, unapotoka in God's presence, utaona kwamba shida itakuwa mingi sana. Na that's why in the book of Exodus, wakati Musa alipatana Yesu katika kule jangwani, Musa alisema hivi, "My presence shall go with you." Musa alisema kwamba I won't go unless my presence go with me. Naye Mungu akamwambia kwamba then my presence shall go together with you. Kile unafaa kuchunga kama mtumishi wa Bwana si kinja makubwa sana, ni presence ya Mungu kuwa na wewe. Pale kuna presence ya Mungu kuna miujiza. Pale kuna presence ya Mungu kuna Mungu. Hawa watu walipokuwa wamesukuma John 20 verse 19 to 20 verse 26, utaona kwamba walikuwa wamejificha pale pale, lakini they were having God's presence and Jesus came with that presence. Now these are the ones he said, peace, Peace of God be upon you. Where there is God's presence, there is abundant peace. Nataka nikwambia kwamba siku ya leo unapokuwa na Mungu katika maishani mwako, unapokuwa na presence ya Mungu, create an environment whereby there is God's presence. Na one of the thing ya create God's environment ni kujua kwamba the offenders, wale watu kukwaza kuwa mahali pale, na uwe na moyo mkubwa. Hata wale ambao wanakukwaza, accommodate them in your heart. Don't concentrate on whatever they are saying. Don't concentrate on whatever they are doing over your life. Hata ikiwa nakukujeri kila wakati, hata ikiwa nakutukana kila wakati, wanakuokelea maana ambayo si ya ukweli. Wewe focus your eyes unto Jesus. Biblia inasema kwamba Petro alisema kwamba I shall focus my eyes unto Jesus, forgetting what is behind me. Unapobebanisha mambo ya miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, utabust, utakuwa na ugonjwa wa pressure kwa sababu ya kubeba mambo mingi sana ambayo inakuchosha sana, na utajikuta kwamba hata Yesu mwenyewe hautamuona. Lakini moyo wako unapokuwa na amani, na amani kila wakati, hata ikiwa kuna shida kubwa, God will lift up your standard. Maandiko inasema kwamba the Lord shall lift up our standard. Wacha Mungu ainue kiwango yako ya imani, kiwango yako ya kuwa na Mungu. Usiwe concentrate na vitu ndogo ndogo tu, usiangalie ile mambo ambayo inakukwasa kwasa. Ndio Mungu akaambia Petero, akaambia Musa, wakati kulikuwa na nyoka zilikuwa zinauma Waisraeli, aliambiwa kwamba tafadhali ni we angalia msalaba, nyoka la shaba pale msalabani, usiangalie nyoka ambazo zinakuumauma. And I want to tell you brethren, majority of us today tumekosa kutembea na Mungu kwa sababu ya kuangalia yale mambo ndogo ndogo ambayo si ya maana, baada ya kuangalia Yesu who is the solution of everything. Na Biblia inasema kwamba Musa akaambia watu wa Israeli, angalia nyoka la shaba na hii mambo ingine yote haitakuwa na maana tena. Na wakati Yesu alikuja, Yohana anasema kwamba kama vile Musa aliinua nyoka la shaba, hivyo ndivyo Yesu anafaa kuinuliwa. When you lift Jesus in your heart, when you lift Jesus in your life, hata kansa itakuja itaondoka, magonjwa itakuja itaondoka. Yes, sikusema kwamba kwa sababu ni mwokovu hautagonjeka, utagonjeka, lakini ule ugonjwa hautakumeza, utakuja unaondoke tu, kwa maana uko na Yesu. Pahali kuna Yesu kuna freedom, pahali kuna Yesu kuna amani. Kuna mtu mmoja alikuwa anapaka pale Isri miaka mingi ya zamani, nilikuwa napita hapo every morning nikienda kazini back in 1994. Na yule mama alikuwa anakaa karibu na hoteli, opposite kulikuwa na hoteli phase 3, phase 3. Na yule mama alikuwa anakaa analala kwa farada, and in the every morning around 8, 8:30, 7:30 or 7:45, yule mama alikuwa anainuka akirudi analala kwa farada, anaambia mwenye hoteli across the road, "Nipatie kikombe ya chai nikunywe." Na alikuwa analetewa mahali pale, anakunywa, analala. Alikuwa analala kwa farada. Siku moja nikajiuliza, mimi nakaa kwa nyumba, kwa nini nisumbuke sana? Alikuwa ametosheka vile alivyo. The Bible says godliness and contentment. Watu wengi wanakosa amani kwa sababu ya kutoshereka. Una utosheki na maisha yako ile Mungu amekuweka. Let me tell you, ukiwa na nguo tano zinatosha, ukiwa na nguo mbili zinatosha. Waisraeli walikuwa na mavazi mingi katika nyikani, lakini walikuwa wametosheleka. Walikuwa wanakula mana kila siku, na Biblia inasema kwamba nguo zao za mwili zilikuwa zinakuwa kama vile miguu inakuwa na viatu, nguo zinapanuka na miili yao, walikuwa wametosheleka. God is looking for someone who has got a lot of godliness in him. Na Biblia inasema kwamba godliness and contentment, kuwa na Mungu na kutosheleka ni faida kubwa. Kuna watu wanarandaranda, wanaangalia wazee wao, wanasema kwamba mzee wangu ni wa kazi gani alinioa, huu bibi nioa ni wa kazi gani. Unalalamika kila wakati. Unapoleta malalamishi kwa nyumba lako, one of you will die. Pale kuna malalamishi, kuna ukosefu, there's laxity, there's scarcity, there's laxity, there's scarcity. Lakini wakati Yesu amekuwa center of everything, what is not there, Jesus provides. That's why unaposoma kitabu ya Philippians nasema kwamba nimemwachia jina la Yesu, na hiyo jina everything shall bow. This morning, stay in the upper room, pale Yesu aliacha kanisa, and the Lord shall be visiting you regularly and your life shall never be the same again. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries. Niko chini ya mafuta ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Tuma sadaka mahali pale na utapata kubarikiwa. Niko na deni kubwa mahali hapa about 70,000. Tupa sadaka lako pale tuweze kusaidiana na Mungu atakubariki. Have a good night. Every Monday from 8 to 8:30 kwa mahali pale kufundisha neno la Bwana. Nimesema hivi, Yesu ataingilia situation yako hata ikiwa milango imefungwa. God bless you. Have a good night. Meet next time in Jesus name. Bye bye. See you next time. Amen. Ukitaka kuniangalia kwa YouTube, unaandika Bishop John Gitari, Gitari ya RI mwisho. Bishop John Gitari in full. Utaniona kwa YouTube na utakuwa umebarikiwa. May God bless you so much. Bye bye. Next time. Amen, amen and amen.